Kuna wengine wanatuambia ati hakuna haja ya kujenga barabara, ati hakuna haja ya kujenga soko, ati hakuna haja ya kufanya affordable housing. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana, tumieni akili. Nchi yetu ya Kenya by 2050, 60% of our population will be living in towns. That is why today, as intelligent people, we are planning the future by making sure that affordable housing gives us decent living conditions in our cities. And that is why we are investing money in affordable housing. Wacheni kutuuliza maswali ya upuzi. Ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna mjamaa mwingine anasema watu waendelee kuishi kwa slums. Ati hakuna haja ya kujenga soko. Ati hakuna haja ya kujenga hostels. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mtu ambaye anasema watu waishi kwa slums ako na akili? Ati kwa sababu ati haiwezekani kupandisha kuku mpaka 12 floor. Mimi nataka niwaulize, ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa slums? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri? Wangapi wanasema tuendelee? Nasema tuendelee. Mimi nawauliza ndugu zangu, sawa sawa, hii Kenya tutaibadilisha. Tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya affordable housing, tumebadilisha masomo ya watoto wetu, tumeajiri waalimu. Sasa tumesema ya kwamba watoto wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani. Modernized agriculture. We have sorted out universal health coverage. We have sorted out our education. We have laid a firm foundation for our economy. Now we must do two things. Number one, kutumia ile National Infrastructure Fund. Sasa tupange industrialization. Tupange vile hawa vijana wote watapata nafasi ya kufanya kazi. Tupange vile tutazalisha uchumi, tufukuze umaskini na tuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Na jambo la pili, tupange vile elimu itaendeshwa na tutahakikisha kwamba kuna vijana wako na ujuzi, wako na taaluma mbalimbali kupitia export of services, tuhakikisha kwamba ajira inatosha vijana wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Busia mko tayari tuendelee na hiyo kazi? Na hiyo ni kazi mimi nimepanga bwana. Mimi nimepanga kwa sababu niliwaambia mimi nitasort out kilimo. Niliwaambia nitasort out universal health coverage. Niliwaambia nitasort out mambo ya elimu. Sasa ile nimewaambia sasa tunapanga mambo ya ajira yenu na mambo ya kusongesha Kenya iweze kusonga mbele. Wale ambao wanashindana na wao kazi yao wanasema sijui Ruto, hawana ajenda yoyote. Mimi nawauliza, sio watu mmesikia wanatangatanga ati mpango yao, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hao watu ni mafala sana bana. Wale watu hawana ajenda, hawajui barabara inajengwa namna gani, hawajui affordable housing, hawajui watoto wetu watasoma namna gani, hawajui stima inaunganisha namna gani, hawajui reli inajengwa namna gani, hawajui universal health coverage inaendeshwa namna gani. Wale watu hawana ajenda yoyote bwana. Hawa ni watu ambao watatuletea hasara mingi. Those people are an existential threat to the Republic of Kenya. They will be a major accident in the Republic of Kenya with those characters. Mimi nawauliza ndugu zangu, tujipange. Busia muko tayari? Busia muko tayari? Tutembee pamoja. Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa One Term na Kasongo ati na Masgo wako na ajenda kuzidi hapo? Wako na ajenda kuzidi hapo? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana.
Ala, kumbe mnawajua? Mnawajua wale jamaa? Ati mpango, ati ajenda, ati sera, ati akili. Hata akili hawana watu, wako chini sana bwana. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa niko na viongozi wenzangu. Niko hapa na gavana wetu Paul Otuoma, asimame hapo atusalimie dakika moja. Haya, kabla ya Paul, niko hapa na PCS, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, atusalimie dakika moja.
Sisi tuko imara na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hawa wengine wanapiga kelele, lakini 2027 Mheshimiwa William Ruto atashinda na atashinda bila petition. Asanteni sana, tuko kitu kimoja.
Haya, wapi Paul Otuoma?
Watu wa Busia oye! Tuone salamu za Ruto, salamu za Ruto, salamu za Ruto. Asanteni sana. Mimi Mheshimiwa Rais, tunataka tu kukuhakikishia kwamba ile mapenzi unaona hapa Busia inatokana na ile vitendo umetufanyia. Barabara tumeona, manyumba tumeona, watoto wetu kuandika kazi tumeona. Kwa hivyo sisi kazi yetu hapa, Mheshimiwa Rais, hii watu wote tumeamua wachukue vitambulisho na wachukue voters card, ndio sisi tukue tayari kuhakikisha kwamba Ruto ni tu tutam ya Ruto, tutam ya Ruto, tutam ya Ruto, tutam ya Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na Mkauya, mbunge wetu wa hapa.
Ayo muri akolia, emuri akolia, emuri akolia, ilakarasi, ilakarasi kala kapollo kalo, iunga tosneri bong, atam se mosai, kikias mer bokor, kanyong, emosai, two times, eh? Mheshimiwa Rais, watu wangu wa hapa wanataka kukusikia kwa maneno yako. Tumeshukuru kwa hii barabara. Hii barabara imeua watu wengi kupitia accidents kwa kukosa dual carriageway. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vitu viwili tu umeshataja kule. Hii barabara kutoka hapa, kutoka Amagoro kwenda Kakapel ni kilomita 7 peke yake. Na kuomba Mheshimiwa Rais, wacha nisikuombe kitu kingine, tuanze na hiyo. Asante sana.
Haya,
Hebu tuone tutamu ya rais wetu. Tutam. Aya, yalama.
niko na gavana wetu wa Bungoma, Gavana Ken Lusaka.
Aya, Emri Koliai. Hamjambo. Mimi ni gavana jirani hapa. Mheshimiwa Rais, ile kitu inauma wale wapinzani wetu ni ile tunaweka dual hii barabara kwenda mpaka Kibwanga iende mpaka Eldoret. Hiyo ndio inawauma kwa sababu hawajazoea ati maendeleo ikuje upande huu. Vile sasa wewe umeleta this time, watu wetu wacha tupige kura strategically, not emotionally. Tunasikia? Hebu nione watu ya two term. Hebu nione watu ya two term. Watu ya two term tupatie mheshimiwa amalize ile kazi ameanzisha. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Niko na gavana wa Kakamega Fernandes.
Haya haya, Busia oye! Nyinyi ni watu wa tutam, tutam na William Ruto. Mheshimiwa Rais, mimi kama jirani wa Busia kutoka hapa Kakamega, kwanza kabisa nakukaribisha hapa Busia na mkoa wa Magharibi. Na sisi wana Magharibi tumekubaliana ya kwamba mwaka wa 2027 we are going to deliver 4 million votes kwa basket ya William Samoei Ruto. Hapo ni sawa, si sawa? Mimi nataka kuuliza watu wa Busia, muko tayari? Tatembea na William Ruto ajenge barabara, aunganishe stima, alete maji. Wacha nione tutam, tutam ya William Ruto. Kakamega, Mheshimiwa Rais, Mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega iko locked kwa broad based, na kura zote za Kakamega tutaweka kwa kikapu ya William Ruto 2027 10 bila break. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Emuri Akolie, Emuri Akolie. Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa sehemu hii kwa hakika wamebaguliwa miaka mingi sana. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wa kwanza kukumbuka watu wa Iteso. Mimi jukumu ambao umenipatia Mheshimiwa Rais ni kupeleka stima kwa boma za hawa jamaa, na mimi nitafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Kaunya na Mheshimiwa Mary Emaase, tupeleke stima kwa maboma ili wananchi wasonge mbele. Wangapi wasema tutam? Nasemaje tutam? Tutam. Mheshimiwa Rais, kutoka Siaya hii Busia, Kakamega, Vihiga na Bungoma tuko block moja na tuko ndani ya tutam. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Watu wetu wa Busia hamjambo? Emuri Akolie. Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru. Shukrani kubwa kwa ile kazi umetufanyia kwa hii area ya Teso. Na sisi tunasema hata hiyo reli inakuja inapita kwa Ng'amoru hapa inakuja Malaba, wewe tumalizie. Kwa masaa 4 tutakuwa Nairobi. Hiyo ni kazi, si kazi? Mheshimiwa Rais aendelee asiendelee? Mheshimiwa Rais, hapa sisi walimu wetu wengi walikuwa hawana ajira, lakini kwa hii muda wako ukatuambia tuweke pesa tuajiri walimu. Rais ameajiri tayari walimu zaidi ya 100,000 na tunaenda kuweka wengine. Wapi makofi ya rais? Hebu nione tutam, tutam, tutam ya rais. Asanti sana, na sisi Busia tutahakikisha iko locked kwa UDA na kwa tutam na kwa ODM, kwa broad based. Asante sana.
Haya, harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, ile kitu umefanya vizuri ni kuleta jamii ya Iteso ukaishika pamoja. Unajua kwa miaka yote walikuwa wamesahaulika, na hawa watu wa Teso hawatanganyangi. Mteso akisema atafanya, atafanya. Kwa hiyo vile wamesema kura wako kwa two term, two term. Harambee!
Asante, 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 asante. Asante sana Mheshimiwa Rais, sisi tunaongea kuongea na hawa kwa msitu sasa. Tumeingia kwa msitu, tunaongea kila siku. Mjumbe ni William Ruto, si ndio? Si ujumbe ni Ruto? Haya, tupige tu tamu yetu ya kwanza ya kwanza ya kwanza. Asante sana, tuendelee, tukae ngumu hapo. Asante.
Pigeni makofi. Niko hapo na Bita. Huyu muungwana anaitwa Sauti Wanjala. Pigeni makofi. Niko na viongozi wengine wote na sisi wote ni timu moja. Mimi nasema asanteni sana kwa kutukaribisha Busia. Mimi nitakuwa hapa tena mwezi ujao, tukuje tupangane na nyinyi. Tuko pamoja? Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you very much and God bless you.